Dozen Selection.
Mambo vipi? Karibu sana ndani ya Dozen Selection ambapo ni sehemu pekee tunakupale yote ambayo yana uhakika, lakini pia uchambuzi wa kina na kiakinifu katika engo ya kimichezo. Karibu sana na hii ni DS Sports. Tunakuletea yale mengi ambayo yametokea katika ulimwengu wa kimichezo, tukiwa tunafahamu kwamba wananchi Dar es Salaam Young Africans tayari wametinga katika hatua ya fainali na tayari walishacheza mchezo wao kwanza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa akipoteza kwa goli 2-1, na sasa hivi ni safari ya kwenda kule nchini Algeria kwa mchezo wa pili. Lakini Premier League imekamilika kule barani Ulaya, lakini pia tutaenda kutazama Borussia Dortmund ambao walienda kupoteza mchezo wa fainali dhidi katika mchezo wa mwisho kabisa akiwa wanania kuchukua ubingwa wa Bundesliga. Karibu sana, tuanze na taarifa ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini sitakuwepo peke yangu, kama kawaida yangu nitakuwepo na Alois Michael katika sehemu ya uchambuzi. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Yechu kabisa.
Yetu kabisa. Sasa hizi tunashuhudia misimu ya ligi sasa imeisha. Ligi ya Spain ikiwa imetamatika juzi, pia ligi ya Uingereza na ligi ya Ujerumani baada ya Dortmund kufa kiume pia na yenyewe imetamatika.
Ile ndo tafsiri halisi ya kufa kiume.
Kwa sababu wote walilinganisha pointi, ila goli ndo ziamua, number of goal ndo ziamua kwamba nani awe bingwa. Hata Oliver Kahn alishangaa sana. Sisi Bayern.
Hiyo tutaongea baadaye, hiyo tutaongea baadaye. Tuanze kutazama mchezo wa Young Africans ambao tayari walipoteza kwa goli 2-1 dhidi ya USM Alger kutokea kule Algeria, na Jumamosi watacheza mchezo wa marudiano ambapo Young Africans anaenda kucheza ugenini akiwa nyuma kwa goli 1. Upi mtazamo wako kuelekea katika mchezo unaofuata, lakini pia ni madhaifu yapi ambayo huenda Nabi anaweza akafanyia marekebisho katika kikosi na kuhakikisha kwamba Young Africans wanarudi Tanzania ikiwa na kombe?
Mtazamo ni kwamba fainali siku zote mimi natakiwa niheshimu. Dakika 90 uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso zimeisha. Tumeshuhudia Yanga akipoteza goli 2-1 dhidi ya USM Alger. Bado tunasubiri dakika 90 zitakazoenda kuamliwa Algeria. Kwangu mimi ilikuwa ni game ambayo ni open to open kwa sababu kila mtu alikuwa amekuja kutafuta matokeo, sio kwamba walikuwa wamekuja kudefense. Siku zote watu tumezoea kwamba Waarabu wakija hapa Tanzania muda wao ni mchache sana wa kucheza. Wanakuja, yani it means kwamba wao wanakuja sana kupoteza poteza muda ili kusudi wakienda kwao, wao siku zote wao wanaamini kwamba kwao ndo wanaweza kila kitu. Lakini bado Yanga ana nafasi, bado nampa Yanga nafasi, ingawa kuna baadhi ya mashabiki wamekuwa wakikata tamaa na timu yao. Lakini tunasubiri 90 za Algeria. Kocha Nabi anatakiwa arekebishe, kuna baadhi ya marekebisho kama kwenye wing, kama siku ile Tuisila Kisinda hakuhitajika kwenye ule mchezo kwa sababu amekuwa na makosa ambayo yanakuwa yanaigharimu timu. Sio mzuri sana akipanda kwenda na kurudi, na sio mzuri sana akiwa anaingia ndani sasa kucheza zile 1v1. Kwa hiyo Nasreddine Nabi Profesa inatakiwa arekebishe kwenye eneo lake la kiungo. Juzi kati hapa uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso tumeshuhudia kabisa kiungo, eneo la kiungo lilikuwa lina shida sana sababu Mudathir Yahya na Yannick Litombo Bangala hawakuwa na combination ambayo ni nzuri sana. Kwa sababu walikuwa hawafanyi movement ambazo zinakuwa zinapeleka effect kwa wapinzani, au tunaweza tukasema dangerous kwa wapinzani. Kikosi kijacho natumaini kwamba ataanza na Sure Boy kwa sababu Sure Boy ni mzuri sana kwenye kufanya movement, yani kutoka kwenye zoni yake kwenda zoni nyingine. Pia Sure Boy ni mzuri sana kwenye kudibo mpira na kufanya build up kuanzia chini kuelekea juu, ambapo atawapelekea kama Stephane Aziz Ki pamoja na Fiston Kalala Mayele kuweza kusababisha magoli.
Sawa, umeigusia wing ya TK Master, lakini tukitazama mchezo wa Jumapili inaonekana TK Master ni mchezaji ambaye katika kipindi cha kwanza alicheza vizuri na katika ubora wa hali ya juu. Pengine labda sio kwamba Nabi alihitaji kutumia mawinga ambao wana kasi, japo tukumwona Ducapel kwa upande wa pili, lakini Kisinda aliweza kuonekana amecheza vizuri zaidi.
Yes, Kisinda of course kwenye kipindi cha kwanza amecheza vizuri, lakini kuna baadhi ya makosa ambayo Kisinda amekuwa akiyafanya kila siku. Kisinda sio mzuri sana kwenye kufanya maamuzi kama Bernard Morrison. Angalia wakati Bernard Morrison anaingia, Yanga walikuwa na ile tension na pressure ya game kwa sababu ilikuwa ni finali. Bernard Morrison ameingia kwenye kikosi. Alivyoingia mpira wa Bernard Morrison siku zote tunaujua kwamba ni ule mpira sasa wa kutuliza ile tempa ya mchezo ambayo itakuwa inaenda. Angalia wakati Morrison anaingia, Waarabu wenyewe kwanza yani ni kama wali confuse, yani wali confusiwa kwa sababu Morrison ana mpira wake ambao ni mpira mimi naweza nikauita ni mpira wa kisasa kwa sababu Morrison ni mzuri sana kwenye kucheza 1v1. Ndio maana alivyoingia alicheza sana beki za Waarabu yani.
Okay, sawa. Tumemtazama Alois Michael ambaye ameenda kuzungumzia mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Mkapa, mchezo wa kwanza ambapo tunasubiri dakika 90 za pili ambazo zitaenda kuchezwa kule Algeria, wananchi dhidi ya USM Alger kutokea kule nchini Nigeria, ikiwa ni fainali za CAF Confederation Cup. Tumemaliza kivyo katika mchezo wa Yanga, tuitazame Premier League ambayo tayari imetamatika kule barani Ulaya. Mambo ni mengi, lakini Man City ni bingwa kwa mara ya tatu mfululizo wa Premier League. Lakini tumetazama sajili zilifanyika katika msimu. Pengine ni usajili wa klabu gani ulikuvutia kwa msimu, lakini pia ni klabu gani ambayo iliweza kufanya usajili ambao ni bora zaidi katika msimu ambao umeisha wa Premier League?
Mimi siku zote huwa napenda sana kumheshimu Pep Guardiola, mwalimu au kocha wa Man City, kwa sababu amekuwa akifanya mambo makubwa sana. Nakumbuka nilikuwa nikipitia marejeo ya mwaka 2003, kocha wa Manchester United Alex Ferguson. Kitu kingine ambacho kimempelekea yeye miaka hiyo kuanza kuchukua ubingwa back to back ilikuwa ni kwamba yani kikosi chake kilikuwa kinafanyiwa marekebisho anytime. Ndio mfumo ambao nimekuja kuona Pep Guardiola anaotumia saizi na ambao makocha wengi wamekuwa wakishindwa kuutumia. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Angalia watu kama akina Tottenham Hotspur. Kila siku unakuwa unaona wachezaji ni wale wale, yani wakirekebisha wamerekebisha makosa ambao ni machache sana, na hayo makosa pia yanaletea fatiki kwa wachezaji. Nachukulia mfano kwa Liverpool. Liverpool imetikisa miaka miwili mitatu kabla ya Man City kuja kupanda juu. Lakini Liverpool hiyo hiyo baadaye, baada ya kutumika sana wachezaji wamekuja wamepata fatiki. Angalia kama akina Mohamed Salah inatokea anajitahidi kwenye PL anascore goli 19, lakini bado ile improve yake ambayo tumekuwa tukishuhudia kila siku inakuwa inapungua kutokana na kucheza kwa miaka mingi. Pep Guardiola alichokuwa amefanikiwa ni kwamba yeye alikuwa anafanya marekebisho kwamba leo namtaka Jack Grealish aenda kureplace namba labda ya Riyad Mahrez, leo namtaka na Phil Foden. Yani in short pale naweza nikasema kwamba Man City wana kikosi ambacho ni kipana sana. Yani nje titi ndani titi. Yani kana kwamba anaingia mtu ambaye ni hatari, anatoka mtu ambaye ni hatari. Hamna mtu ambaye alikuwa anategemea Julius Alvarez kwamba atakuja kufanya vitu ambavyo ni vikubwa. Lakini sasa hizi ameingia finali ya UEFA, amechukua World Cup kutoka kwenye mikono ya Pep Guardiola, amemtengeneza kijana, kijana ameiva, amekuwa vizuri sana. Erling Braut Haaland amekuwa ni msajili mzuri sana kwa sababu ameenda ametengeneza rekodi nyingine pale Uingereza. Kwa hiyo ni jambo la kumsifu sana Pep Guardiola, amekuwa akifanya marekebisho kwenye kikosi chake na kuzidi kusumbua wapinzani. Angalia pia golini, ukiachana na Ederson kuna Stefani Ortega Moleno. Stefani Ortega Moleno huyu ni golikipa namba 2 wa pale Man City, raia wa Ujerumani. Pia mechi zilizopita za mwisho mwisho ameonyesha performance ambayo ni nzuri sana na kumridhisha mwalimu Pep Guardiola. Cha kufanya marekebisho kwa sasa kwa Guardiola, nahisi atafanya marekebisho katikati, kwa sababu ile partnership ya Rodrigo pamoja na Kevin Phillips imekuwa sio nzuri sana, kwa sababu kuna muda unaona Kevin Phillips hawezi kukaa kwenye mfumo kutokana na mfumo wa Pep Guardiola umekuwa ukibadilika badilika anytime.
Lakini tukiachana na vilabu vikubwa kama Man City, Arsenal, tuache Manchester United, Liverpool. Tumeona kuna baadhi ya wachezaji katika vilabu vidogo ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri. Tukiangalia kama Fulham tumemwona Mitrovic, lakini tukiangalia katika klabu ya Crystal Palace kuna mtu kama Eze, tumeona mtu kama Almiron Isak ambao amekuwa pia na msimu mzuri. Pengine tutegemee kuwaona nyota wao katika vilabu vikubwa katika msimu ujao.
Inawezekana kwa sababu saizi ligi ya Uingereza imekuwa na competition ambayo ni kubwa sana, na hivyo vilabu pia vimekuwa na project ambayo ni nzuri. Leo unamuona mtu kama Estupiñán yupo pale Brighton, ni mchezaji ambaye anasumbua sana. Leo unamuona Moses Caicedo, mimi napenda kumuita mwalimu wa dribble kwa sababu ni mzuri sana na ni mkata umeme. Bado utamuona kuna Kaoru Mitoma pia ni mchezaji ambaye ni mzuri, unaona. Kwa hiyo nachokiona hawa wanachokifanya kama Brighton na timu nyingine ni kwamba wanakuwa wanatengeneza project ambayo inakuwa inawasaidia baadaye, ili kusudi wakishawauza wale wachezaji baadaye tena wanakuwa wanaendelea kukuza wao wachezaji wanaokuja. Kwa sasa mimi naona wachezaji hao wana nafasi kubwa, kwa sababu tumeangalia Liverpool pia wamekuwa wakiwataka kina Mason Mount, Manchester United pia vilabu vimekuwa na competition kwa sababu saizi wanataka UEFA, kitu ambacho kinaangaliwa. Newcastle United pia amefuzu UEFA, alikuwa na wachezaji wazuri, unamuona Alexander Isak ametokea Real Betis pale Spain, amekuja ameperform vizuri. Unaona akina Jacob Murphy bado wapo wengi sana ambao wanafanya vizuri kwenye EPL. Nategemea usajili utakuwa ni mzuri kwenye huu msimu kwa sababu vilabu vimeshakuwa na competition. Ukiangalia kama timu Ya Liverpool. Liverpool wanahitaji wafanye marekebisho kwa sababu ya fatigue ambayo nimekuambia wachezaji wengi wametumika na wengine walikuwa injury. Angalia kama akina Luis Diaz, kuna muda unaona anaumia anaingia, kuna muda unamuona anaingia. Kwa hiyo sasa anakuwa anakosa ile replacement. Kwa hiyo bado nawapatia nafasi wachezaji hao wanaweza kusajiliwa kwenye hivi vilabu.
Ni mchezaji gani ambaye amekusurprise sana katika usajili wa Premier msimu huu?
Kwa msimu huu ni Casemiro.
Hujawa surprised na mtu kama Trossard kwenda Arsenal?
Trossard wamesurprise sana, lakini sijakiona hicho kitu ambacho amekionyesha kama Casemiro. Casemiro ametoka kwenye ligi ya Spain, lakini mara nyingi naweza kusema Manchester United tulikuwa tukilaumu sana kuhusiana na viungo pale katikati. Mafanikio ya Manchester United mpaka kuingia UEFA kwa sasa naweza nikasema Casemiro pia ana mchango mkubwa sana. Angalia vitu ambavyo anavifanya pale Manchester United. Kwa sasa amekuwa na partnership nzuri na Eriksen. Wamekuwa wakata umeme pale katikati na baadaye unaona kabisa wanaipelekea timu kwa sababu Casemiro na Eriksen wote ni wazuri kwenye kufanya movement, yani kufanya movement na play make. I mean kwamba wana uwezo wa kuchezesha timu kuipeleka juu na bado wana uwezo wa kudefense midfielder, yani kwamba wanakuwa wanahakikisha kabisa kwamba timu ikiwa na ataki na sisi tutakuwa tunafanyaje, tunai play make timu kama sisi viungo, lakini baadaye timu ikiwa na defense na sisi tunafanyaje, tunakuwa tunalinda. Casemiro umekuwa ni usajili ambao ni bora kwangu sana. Sijakataa kwamba Leandro Trossard ni mchezaji mbaya, lakini kwa kitu ambacho amekiprove sio ambacho amekionyesha Casemiro.
Sawa, lakini tuliona pia kuna ile la sakata la Ivan Toney ambaye pia amefungiwa miezi 8 kwa ajili ya kujihusisha na beti. Ninakaje mchezaji unacheza afu unajihusisha na beti?
Kiukweli yani imekuwa ni tukio la kusikitisha sana, na kwa wenzetu wamekuwa wakinani wakifuatilia sana. Inafahamika kwamba Ivan Toney mchezaji wa Brentford nyuki hawa alikutwa na makosa ya kubeti. Mi kwa muda mwingine naweza kusema kwamba kuna muda mchezaji naye anatafuta riziki yake, lakini sasa kabainika, kafungiwa. Ivan Toney ni mchezaji ambaye ni mzuri sana, amesaidia sana Brentford pamoja na Bryan Mbeumo, walikuwa na partnership nzuri sana, lakini imetokea kafungiwa. Tusubiri mamlaka watasemaje, lakini ni kama utovu wa nidhamu. Kwa sheria za wenzetu hairuhusu kitu kama hicho, kuwa kwamba unakuwa unafanya betting alafu baadaye unakuwa unacheza. Hiyo ni kama kamari sasa, wewe mchezaji yani kama umejiingiza kimahakamani kwa lazima.
Sawa, ndivyo ambavyo ameweza kuzungumza Lois Michael katika uchambuzi, lakini mambo mengi ambayo yametokea katika msimu huu wa Premier League, tukiona wachezaji mbalimbali wakisajiliwa katika vilabu vyao kama Trossard, lakini pia tukitazama tu kama Casemiro ambao wameenda katika klabu ya Manchester United, lakini pia wachezaji wengi. Na tukumbuke pia Bundesliga, Borussia Dortmund naye alipoteza tonge mdomoni mara tu baada ya mchezo wa mwisho kuamuliwa kwamba Bayern Munich wanachukua ubingwa kwa mara 11 mfululizo, ubingwa wa Bundesliga. Na tumemaliza hivyo.
Sio Bundesliga. Bundesliga.
Yes, na tumemaliza kihivyo. Ni ndani ya DS Sports ya Dozen Selection. Kusi tuendelee kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare. Naitwa Malkia wa Soka Witness Flavian. Sikuwa peke yangu, nilikuwepo na Alois Michael ambaye alikuwa akuletea uchambuzi mzuri wa kina na kiakinifu. Kutani tena wakati mwingine, ndio ukitazama Dozen Selection.